Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter maneno ambayo yalikuwa yanasomeka: Benki ya Dunia leo tarehe 1 Julai mwaka 2020 imetangaza Tanzania kuingia uchumi wa kati. Na wapongeza Watanzania wenzangu kwa mafanikio haya. Huu ni ushindi mkubwa na kazi kubwa tumeifanya. Tulipanga kuingia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, lakini tumefanikiwa mwaka 2020. Mungu ibariki Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana alivyoweza kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter. Baadhi ya viongozi mbalimbali waliweza pia kushare ujumbe huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kurasa zao za Instagram. Mojawapo ni Juliana Shonza, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, aliweza kuposti posti ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika, hiki ni kishindo cha awamu ya 5, historia imeandikwa tena. Huyu ni Juliana Shonza, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, aliandika, Tanzania mwendo mdundo. Hongera Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, hongera Tanzania. Akaweka pale bendera ya Tanzania, ka hashtag kazi iendelee. Huyu ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu. Naye Elibariki Kingu aliweza kuposti na kuandika, rekodi nyingine nzito ya serikali ya CCM chini ya chuma. Basi tu, ila huyu jamaa ni shida, I say long live JPM. Lakini pia Goodluck Mlinga aliweza kuposti pia posti hiyo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter. Goodluck Mlinga aliandika, sisi twende na safari ya mafanikio. Hivi ndivyo ambavyo Goodluck Mlinga alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson aliweza pia kuposti posti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandika, my president, asante sana kwa utumishi uliotukuka, tunasonga mbele. Aka hashtag akasema we mean business. Hivi ndivyo ambavyo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye alivyoweza kuandika hisia zake baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Ally Hapi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa naye aliweza kuposti posti ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ally Hapi ameandika, Tanzania sasa rasmi uchumi wa kati, Mungu ibariki nchi yetu na rais wetu. Ally Hapi alikuwa ameandika hivi. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo naye hakuwa nyuma, aliweza kuposti na akaandika Tanzania oye, akaweka bendera Tanzania, ka hashtag Magufuli tena 2020. Hivi ndivyo ambavyo Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe alivyoweza kuonesha hisia zake baada ya kile kitu ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kukiweka bayana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria naye aliweza kuposti aka hashtag JPM, aka hashtag kazi iendelee, hongera Tanzania, asante Mheshimiwa Rais, aka hashtag levels. Huyu ni waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Lakini pia Seif Gulamali naye akuwa nyuma, aliweza kuposti ile posti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuaminia na tunaendelea kukuunga mkono JPM tena. Hivi ndivyo ambavyo Seif Gulamali alivyoweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hizi ni baadhi ya posti ambazo viongozi mbalimbali wameweza kuonesha upendo wao kwa Tanzania kupitia ukurasa wa Instagram. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari na update mbalimbali ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi naitwa Fadhili Komba, endelea kufuatilia Uhondo TV.